Mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni, please usisahau kusubscribe kwenye hicho kidude chekundu hapo chini. Vile vile usisahau kushare video zangu WhatsApp na marafiki zako, ndugu na jamaa. Vile vile usisahau kulike please. Nasema asante kwa wale mlio view video zangu na wale mnaonitafuta private, nawapenda sana. Karibuni sana. Nitaendelea kuwafundisha. Siku ya leo tutaenda kufundisha jinsi ya kuondoa mabaka usoni kwa kutumia vitu vichache. Vitu nitakavyotumia leo, nitatumia kahawa kama hii, au unaweza ukatumia kahawa yoyote ulionayo nyumbani, lakini mimi natumia hii ndio ninayo nyumbani. Kitu kingine nitakachohitaji, nitahitaji kipande cha limao kama hiki. Kitu kingine nitakachohitaji ni maziwa fresh kama haya. Unaweza ukatumia maziwa yoyote ulionayo nyumbani. Kitu kingine ni kijiko na bakuli kwa ajili ya kuchanganyia. Tutachukua kijiko kimoja cha kahawa, kijiko kimoja kama hiki. Hiki ndio kijiko chetu kimoja cha kahawa. Then nitaweka humu kwenye container. Alafu nitachukua tena maziwa kijiko kimoja. Haya. Then nitaweka kwenye bakuli humu. Nitachukua tena kijiko cha pili cha maziwa kama hiki. Then nitaweka. Alafu nitachukua limao nayo nipate juisi kijiko kimoja. Hii ndio juisi yetu kijiko kimoja. Nitatoa hizi mbegu. Then na yenyewe nitachanganya humu kwenye mchanganyiko wetu, alafu nitachanganya. Mchanganyiko wangu umekuwa mwepesi, kwa hiyo itabidi niongeze nusu kijiko ya kahawa kama hii. Then nitaweka, maana mchanganyiko hautakiwi kuwa mwepesi sana wala kuwa mgumu sana. Kwa kijiko kimoja cha kahawa unaweza ukatumia maziwa kijiko kimoja. Mimi niliweka vijiko viwili, mchanganyiko umekuwa mwepesi sana. Kwa hiyo hapa mchanganyiko unaweza ukawa uko sawa, maana sio mzito sana na wala sio mwepesi sana. Unachanganya vizuri kabisa kama hivi. Baada ya hapo sasa nitaanza kupaka usoni kwangu, maana mimi na doa hili ni langu halitoki hili. Alama yangu nilijiumiza utotoni, lakini hapa ni madoa. Kwa hiyo nitaanza kupaka kama hivyo. Napaka paka huku humu pia kuondoa ule weusi chini ya macho humu. Baada ya hapo nitasubiri kwa muda kama wa dakika 20 au nusu saa mpaka uso wangu utakavyokauka, afu nirudi kuwaonesha ni jinsi gani uso unavyokauka na ndo unavyotakiwa kuosha uso ukiwa umekauka kwa namna hiyo. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa umekauka. Unaweza ukaona umekauka. Umekauka kabisa. Kwa hiyo nitaenda kuosha afu nirudi kuwaonesha ni jinsi gani uso wangu umekuwa mzuri. Uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa nimeuosha, unaweza ukaona.
Mmependeza. Kwa video nyingine nyingi usisahau kulike, usisahau kushare. Kwa wale ambao mtakuwa na shida binafsi, namba zangu naziweka hapo chini kwenye maelezo, au unaweza ukanitafuta kwa namba 0673 28 58 37. Hapo ni upande wa WhatsApp. Unaweza ukanipigia simu kupitia namba 0762 03 23 77. Karibuni sana. Bye.